Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mwisho vipi mwanangu?
Isho fresh kwema?
Toka kidogo mpaka leo nini, yani umekuwa kimya mwanangu.
Ya kweli toka kidogo mpaka leo nimekuwa kimya, mwenyewe unafahamu nilikuwa shule unajua eh. Nilikuwa na mtihani issue za mzonga, nikaahidi kwamba nikitoka tu wiki moja wiki mbili nitakuja na kitu kipya kingine.
Okay. Mitihani ilikuwa vipi mwanangu?
Kama kawaida mtihani ilikuwa fresh, ilikuwa fair, naeleweka, Mungu akijalia nitakutana chuo kikuu.
UDSM. Eh?
Si unajua?
Refresh sana mwanangu.
Yeah.
Kidogo ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ilifanya vizuri sana kipindi fulani hivi cha katikati pale.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Mafanikio yake mpaka kuja kutoa ngoma nyingine imekufikisha wapi kidogo?
Kidogo kwa kweli imenifikisha pakubwa sana sana sana. Financially, mentally, physically. Unajua eh? Yaani kidogo imenisogeza sana mpaka yani mpaka kidogo imenifanya mpaka hata maisha yangu ya kawaida ya shule haya nilikuwa najitegemea, unajua eh?
True.
Yaani nilikuwa independent kwa wazazi na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah, ni hiyo hiyo ngoma, kwa hiyo imeniboost sana na imenifikishia, imenipa status fulani ya juu zaidi ya nilipokuwa mwanzo.
Umetuletea ngoma nyingine leo.
Yeah, nimekuja na ngoma nyingine.
Ya hiyo ngoma umefanya na nani, sehemu gani, umemshirikisha nani humo ndani? Kitu gani kimezungumziwa sana humo kwenye hiyo ngoma?
Ngoma imefanyika Dreams Records chini ya producer Sarizon Silas. Yeah, ni ngoma ya kushirikiana, ni project ya kushirikiana na nimefanya na Koku. Sema angekuwepo ila amepata emergency kidogo. Inaitwa Kizaazaa. Ngoma fulani hivi. Ugomvi ugomvi humo ndani, vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Naona kuna picha zishaanza kuonekana kwenye blog tofauti tofauti katika TZ na kwingineko, unajua ambazo zinaonyesha baadhi ya covers au kitu ambacho kinahusiana na hiyo nyimbo. Ni ugomvi ugomvi na kutokuelewana, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Yaani mtu na mpenzi wake hawaelewani kwenye nyumba nini?
Ya mtu na mpenzi wake wote hawaelewani, kwamba kila mtu machinoa, kila mtu anamuona mwenzake anabugi, afu kumbe wote wanabugi.
First time nakujua kupitia Malaika. Ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo kama zuku hivi nini. Baadaye ukaja ukachange mwanangu. Ulikuja ukachange, ukaswitch, ukafanya style ya afro. Na hii ngoma ambayo tunaletea sasa hivi ni ngoma ambayo iko katika mahadhi gani? Ni afro au aina gani ya ngoma ambayo umetuletea leo?
Ngoma ambayo nimeleta sasa hivi ni mchanganyiko, yani ni ngoma moja kwenye ngoma, kwenye huo muziki mmoja kuna aina nyingi za muziki kwenye hiyo hiyo ngoma moja. Unajua? Kuna mduara humo ndani, kuna taarabu humo ndani, kuna afropop humo ndani. Unaona bwana? Hizo tatu sana sana. Kuna taarabu, kuna afropop, kuna na mduara, vyote vimesikika humo ndani.
Okay, kwa nini kwa kuna sio msichana mwingine labda Aris hivi au yule nani yule Chabi yule?
Koku kwa sababu tuko studio moja, unajua eh? Yeah, tuko pale Dreams, alafu ulikuwa ni mpango pia wa manager wa studio bwana Silas kwamba kuna project itafanyika, kwamba project ambayo itafuatia sasa hivi ya Dreamers, umeona? Dreamers kama Dreamers ambao ni mimi na bwana Koku.
For the first time tunasikiza leo.
Yeah, for the first time.
Okay, sasa hebu wakabidhi raia hiyo pini.
Bwana watu wangu, ngoma yenu hiyo hapo baada ya kimya kirefu inaitwa Kizaazaa, Wise One and Koku. Kwa hiyo nadhani mtapokea vizuri kama mnavyonipokeaga siku zote, sijawahi kuangusha na nyinyi kuniangusha obviously. Ni kitu ambacho mtaenjoy, nimejitahidi ku reach demands zenu pia.
For the first time usikize hapa ngoma inakuwa kwa jina la Kizaza.
Kizaazaa.
Kuna vitu ambavyo amezungumza humo mshikaji, ni kama debate wanabishana kati ya Wise One pamoja na Koku ambaye amepewa shavu kwenye ipini. For the first time usikiza kupitia The Premium Favor ya RASI FM, the best Capital City FM station.